Bara NBC Premier League imeendelea tena hii leo na nimeshuhudia mtanange mkali Young Africans dhidi ya Azam FC, pasina shaka bila kuwasahau Simba Sports Club dhidi ya Mtibwa Sugar pale mkoani Morogoro. 3 kwa Young Africans, 3 kwa Simba Sports Club. Pacha heri.
Hey, niambie ndugu yangu.
Zima huko.
Namshukuru Mungu alhamdulillah. Karibu sana.
Vipi ligi kuu umeiona lakini?
Ah, kabisa kabisa. Unaambiwa aliyetumwa akanua umeme amekuja na mshumaa.
Aliyetumwa?
Aliyetumwa akanua umeme amekuja na mshumaa.
Kwa nini unasema hivyo?
Ah, tulikuwa tunategemea Azam watubebe, lakini Azam wameonyesha kwamba hawako tayari kutegemewa. Leo mashabiki wote wa Simba, hatima ya ubingwa tumemkabidhi Yanga kabisa kabisa. Mashabiki wote tulitegemea leo Yanga atafungwa na Azam ili at least sisi iwe in favor kwa Simba, lakini leo kitu ambacho kilichotokea imetusurprise na imetuziba midomo mashabiki wote wa Simba.
Si kwa maana kwamba ubora wa Young Africans ndicho ambacho umefanya hiki baada ya kufungwa na Azam dhidi ya goli 3 kwenye michuano ya CRDB, wakaenda kujiuliza dhahiri walikosea wapi na wamekuja kurekebisha makosa yao.
Ah, of course, of course. Hii ndio Yanga ambayo Yanga iliyocheza leo ndio Yanga ambayo tunaijua sisi. Kuna baadhi ya watu hata wachambuzi uchwara walikuwa naibeza sana Yanga, wakasema Yanga imeshuka kiwango. Kuna wengine wakasema kwamba Yanga atafungwa na Azam. Na mimi niliwaambia sana mashabiki wenzangu tusiwabeze hawa Yanga. Yanga huwa afungwi mara mbili. Unaweza kuona walichokifanya leo imetuziba midomo mashabiki wote wa Simba. So far, hebu ambie mashabiki wote anayetegemea huyo atakuwa na afya kile. Of course tumemkabidhi mwenyewe ubingwa nani? Yanga. Na mimi nitashangaa nikimwona shabiki wote wa Simba anasikitika hili. Kwa sababu kama kwenye kombe unaweza kuona sisi tushachukua kombe la Muungano. Yanga anachukua kombe la NBC, Azam watachukua kombe la CRDB.
Eh?
Of course.
Mapema hivyo.
Sisi tumechukua kombe la Muungano,
Inawatosha kwa hiyo.
Yanga anachukua kombe la NBC na Azam anachukua kombe la CRDB.
Inamtosha. Kwa mnagawana msimu.
Ah, kila mtu apate.
Eh?
Kila mtu apate.
Yaani 2026, 27, 25, 26 mnasema?
Hii kila mtu apate. Na ndio maana mimi kuna baadhi ya mashabiki wenzangu wananungunika sana ushindi wa Yanga. Ndugu yangu wa Chapesa, leo si pia tumeshinda 3. Kila mtu ashinde mechi zake. Si tudili na mechi zetu. Kwa nini tunaumia matokeo ya Yanga? Mbona wao waumia na matokeo yetu? Na ndio maana nasema kila mtu ashinde mechi zake. Hawa Yanga wamedeserve kushinda.
Haikuwa rahisi kwa Simba Sports Club, japo ushindi wake unaonekana kama hauna nguvu hivi baada ya Young Africans kushinda. Ni dhahiri sasa tuseme ya kwamba Simba Sports Club na ubingwa 2025 2026 ni rasmi umetamatika hapa hii leo.
Ah, si ubingwa ambao tushaupata muda mrefu.
Eh?
Tumechukua kombe la Muungano inatosha. Na ndio maana nasema unaekewa kombe la Muungano, kombe la NBC na kombe la CRDB, unaenda na kombe lipi? Na of course kombe la NBC ni kombe bora. Na ndio maana mimi nimuelewa Yanga kuchagua kombe hili bora NBC kuchukua. Unajua baadhi ya mashabiki wenzangu walikuwa wanawabeza Yanga kutoka kwenye CRDB, lakini mimi niwe mkweli kabisa. Ukiniambia kombe bora, mimi nitaenda na NBC Premier League. Na ndio maana katika uchaguzi bora Yanga wamechagua NBC. Sisi tumechukua Muungano, Azam watachukua CRDB. Yeah.
Kwa hiyo msimu huu mnasema ni dhahiri sasa Azam FC kwenye fainali anakwenda kumfunga Simba Sports Club.
Ah, sasa Azam unavyoona leo walivyofungwa hii, Azam of course wana machungu. Na Azam hebu angalia kwenye statistic kwenye rekodi, Azam wanatusumbua. Azam wanapocheza na sisi hawachezi hivi. Na ndio maana nasema mashabiki wote leo ikiwemo hata sisi mashabiki wa Simba tumlaumu Ibenge. Ibenge kuna wachezaji bora kawaachia benchi. Unaweza kuona kuna Kamiko, unaweza kuna wachezaji ambao walistahili kina Sopu utakuwa waanze. Lakini wachezaji wote hawa akicheza na Simba atawaanzisha. Lakini na Yanga anaanzia ameweka benchi. Lakini Ibenge anapocheza na Simba anatukamia. Na Ibenge anapocheza na sisi huwa anaanzisha wachezaji wake bora. Na mimi sioni kama tunatoka kwa Azam.
Eh?
Azam anatuziba mdomo.
Mapema hivyo?
Ah, kabisa. Azam wana timu bora kuliko sisi. Na laiti kwamba huyu Ibenge angeamua kuikazia Yanga. Usimuona hata jinsi alivyochezesha wachezaji wake. Wachezaji wote bora akawachia, ameingiza half time. Lakini ukikutana na Simba, Ibenge atakaza na ataweka wachezaji wake wote bora.
Dhahiri kwa kumalizia, dhahiri unadhani baada ya Simba Sports Club kushinda hii leo, lakini pia vile vile baada ya Young Africans naye pia kushinda dhidi ya Azam FC, nani wa kwenda kumzuia Young Africans kuwa bingwa msimu huu?
Ah, hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli, tuacheni unafiki. Mashabiki wote wa Simba tulitegemea mechi hii ndio ya fainali. Mechi ya fainali ambayo NBC Premier League ilikuwa ni ya Azam.
Tulianza kusema kwenye Mashujaa Yanga atoki, akatoka. Tukasema mechi ya Azam Yanga atakufa, na Yanga leo kampiga mtu chuma tatu. Hakuna mtu yeyote ambaye alitarajia kwamba leo Yanga anaweza akamfunga mtu chuma tatu. Na ndio maana nasema tukiongea maneno tubakishe maneno. Tusiongee sana. Hawa Yanga bado wana timu bora. Ni makosa tu madogo madogo ya kurekebisha kwenye timu yao. Niliona kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wanamlaumu huyu Depu. Huyu kocha alisema msubirini Depu, mimi namjua na goli. Na kweli dakika 5 nyingi Depu kaziba midomo mashabiki wote waliombeza. Na ndio maana nasema hawa Yanga timu yao bado iko bora. Kuna makosa ambayo kuna wachezaji wale watatu wa kuongoza, wa kuongeza. Lakini ukiweza katika timu bora, of course Yanga wameongoza kwa almost kwa pointi 2.
Pata mbele ya Simba.
Haiwezekani mtu awe anaongoza ligi kwa pointi 2 awe mbovu, yule ambaye yuko namba 2 au namba 3 ndio timu bora. Hebu tuacheni hizi haya mambo. Kwenye ukweli, hebu tusimamie kweli. Hawa Yanga bado wana timu bora, ni makosa tu ya kiufundi na imani kwenye dirisha dogo wataenda kurekebisha.
Shukrani sana.
Asante.